Kwa hiyo wanafunzi mnapaswa musome, na katika kusoma huko maana yake musikimbilie kwenda kuanza kufunga maisha ya ndoa mapema. Mkifunga ndoa mapema, hizo future zote ama vision zote na mission mlizozipanga, ndoto zenu zote haziendi kutimia. Hapo leo ukianza kukubali ama pengine na wewe mwenyewe kwa chanzo cha kumlazimisha mzazi wako kukutafutia mchumba mapema.
Ya mimba na ndoa kulingana na mila na tamaduni zetu, pengine mtu anaona kwamba akimwozesha kwake yeye ndo amepata unafuu wa maisha, kumbe anachangia janga la umaskini, anaendeleza udhalilishaji kwa sababu anaochukuliwa ni mtoto, anaolewa ni mtoto, mtoto anazaa mtoto mwenzake, kwa hiyo watoto kwa watoto hawawezi kuleana. Sawa? Kwa hiyo mama anatakiwa afunzwe kuwa mama mpaka akishaonekana kwamba tayari amekuwa mama ndo afunge hiyo ndoa. Na sio kwamba mababa wakazane tu kupokea pesa nyingi kwa kusema atapata mchele siku mbili, lakini mwisho wa siku athari yake inakuwa ni kubwa.
Niliopata hapa kwa walimu nitaufikisha shuleni kwetu kuongoza wenzangu na pia kijumla kijamii nitaiongoza inshallah vile ninavyoweza, ili tuepushane na mambo ya kijinsia, mimba za utotoni na mambo ambayo kuwa hayastahiki mwanadamu kufanyiwa.
Vipindi vya kuelimisha wenzetu juu ya swala zima la udhalilishaji wa kijinsia. Pia watuelewa kwa sababu tuenda na usimamizi wa walimu. Kwa hiyo ndio hivyo, na majumbani ndio kama hivyo, jamii tuelimisha kuanzia nyumbani.